Jiunge nasi hapa hapa Rombo Media.
Rombo Mission TV.
Mara nyingi ninaposimama mbele za watu huwa namwomba Mungu sana asisababishe nimuondoe Mungu mioyoni mwao, lakini maneno nitakayoongea yawasogeze zaidi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena katika matukio kama haya, kuna jambo moja ambalo natamani niliseme. Ndugu zangu, unapoliona hili jeneza, ndio maana hatujaweka ua hapo kwenye hilo jeneza. Hatuwezi kuweka maua kwa sababu kama kuna maua ya msingi ni kumpamba mtu akiwa hai, aidha kwa neno. Lakini unaweza ukajikuta, niliongea siku moja hapa, hata kama kuna madaktari hospitali hapo, unakuta kuna mtu ambaye anadaiwa 50,000 kwa ajili ya kupata dawa au vipimo, alafu anaambiwa kwa kuwa una 50,000 hii kitu haiwezekani. Anaweza akarudi nyumbani kwa sababu amekosa 50,000, alafu anakufa. Ila kwenye msiba unaleta 500,000. Tafakari hili. Eti mtu ambaye ulishindwa kumuokoa aishi kwa shilingi 50,000, sasa kwenye msiba ndio unaona watu wanakuja wamejaa, wako vizuri na hizo fedha ambazo nyingine unakuta wananunua mataji siku hizi, mpaka mwingine anaandikwa bibi, babu, RIP. Vyote hivi ni vitu vinavyokutoa nje ya Biblia ili usielewe vizuri kwamba unamfanyia heshima, tulikupenda. Bora useme tulimpenda, lakini sasa hayupo tena. Kuna kesi nyingine ambayo tunaitafuta. Ninaongea kama mchungaji, ninaongea kama mtu ambaye Mungu amenipa mamlaka ya kuonya kwa mujibu wa neno lake. Mtafute Mungu ukiwa hai, acha kucheza. Utajikuta umenyamaza, alafu huku duniani mambo yanakuharibikia. Agrey hapo alipo sasa hivi hasikii, nikimwombea maombi yake hayawezi kwa sababu alisha hukumu yake imekatwa, lakini hata hivyo yeye pia hawezi kutuombea sisi. Waebrania sura ya 9 fungu la 27, neno la Mungu linasema kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Kwa hiyo kumbe mtu amewekewa kufa kama Agrey alivyokufa, alafu anakwenda kaburini, anakulala usingizi wa mauti, anasubiri parapanda siku ya kufufuka kwa Agrey, anakutana na kitabu, aidha kwa uzima wa milele au mauti ya nini. Mwenye siri ya Agrey sasa hivi ni Mungu, na hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kumwambia jaji, tunaomba apili, faili lirudi ili liangaliwe upya, wakati ni mahakama ya rufaa. Mtafute Mungu sasa hivi, achana na maisha ambayo Mungu amesema ukiyaendea utapotea. Mtafute sasa uokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Lingine liko Mathayo 13 sura ile ya 40 mpaka 43. Kuna watu wanasema, Bwana, tunaomba uipokee roho ya marehemu mahali pema wapi? Huko peponi. Ndugu zangu, kama ingelikuwa kwamba hizo roho zinakwenda peponi, basi Yesu asingesema ninaenda kuandalia makao ili nitakapomaliza nije niwachukue. Yesu anapoenda kutuandalia makao, anasubiri akamilishe mpango wake aje atuchukue. Na sasa sisi tunamwambia Bwana mpokee. Yaani unajenga nyumba hujafika kwenye linta, alafu unaambiwa wapangaji hawa. Kwa hiyo Biblia iko wazi sana na inaeleza haya mambo. Na mara nyingi napokutana na watu huwa napenda kuchokoza fikra zako, sio kwamba ninaongea kwa mabaya, nichokoze fikra zako ili urudi ukafikirie, usije ukawa ni miongoni mwa wale waliokuwa wanasema Bwana Bwana, tulikuwa tukitoa pepo, tulikuwa tukifanya ibada, alafu anakuambia toka hapa kwa kuwa sikujui. Anasema wale wanaotimiza mapenzi ya nani? Hakuna maombi kwa mfu yanayoweza kuleta tija, ila maombi ya aliye hai yanaweza yakaleta tija kwa yeye mwenyewe aliye.
Walio hai, kwa kuwa wana masikio kusikia na wana uwezo wa kufanya maamuzi. Ukishaingia kwenye udongo, kilichobaki hapo kazi inafanywa na mchwa. Kitabu cha Ayubu sura ya 14 katika fungu la 21. Mtu anapokuwa amekufa, wanawe humfikiria heshima, wala yeye hajui. Yaani mtaleta mataji ya maua, mtasoma historia nzuri, mtamsifu, lakini kwa ukweli kabisa si aliyeko kwenye box anayesikia, bali ni sisi wanadamu tunasikia. Na ndio maana nasema ukihitaji kunipa mimi maua, niletee nikiwa hai, au pale ninapohama stage moja kutoka darasa la 7 kwenda form 1 nivike taji nalikubali. Ninapotoka hapo form 4 nivike taji nitalikubali. Siku nikioa nivike taji nitalikubali. Nikiwa kwenye ndoa yangu niletee zawadi nitapokea. Kwa sababu Biblia imeshasema tunafanya display kwa ajili ya wanadamu, sio kwa ajili ya marehemu, kwa sababu haelewi kitu chochote. Na kuna neno gumu sana liko katika kitabu cha Mhubiri linasema, anavyokufa mtu ndivyo anavyokufa mnyama, anavyokufa ng'ombe ndivyo ambavyo anafanya nini? Pumzi inakata. Pumzi ikishakata, shida au tofauti kati ya mtu ambaye ni mwanadamu na mnyama, mwanadamu ana ufufuo wa siku ya mwisho. Sasa tengeneza maisha yako sasa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wanawe humfanyia heshima lakini hajui. Kisha wao watoto walioachwa wanaaibishwa, lakini baba yao hana habari, kwa maana amenyamaza kimya. Wapi? Kaburini. Jamani, nimesema ninajitahidi kusoma maandiko ili at least tufike mahali tuyafuate maandiko, tusije tukapotea na wimbi la mapokeo ya ulimwengu ambayo yanakuja. Wengine siku hizi RIP. Si mlishasikia kitu kinaitwa RIP eh? RIP maana yake rest in peace, pumzika kwa amani. Unaongea na aliyekufa, wakati Mungu anasema mtu akishakufa amerudi wapi? Maana yake unaweza ukakutana unaongea na yule mwenye ujanja wa kujigeuza sura, afu maisha ukajikuta unafanya ibada kwake, hata kule kumuinamia ni udongo umerudi kwa udongo, anasubiri parapanda ya mwisho ije. Unaposema Mungu alimpenda zaidi, ni kana kwamba hawapendi ndugu zake. Hizo ni hila za yule mwovu ambaye ni baba wa uongo. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba Mungu anapenda watu wafe. Hiyo lugha hiyo haipo katika maandiko, ni mapokeo tu tuliyopokea na ni gia ya kusababisha watu wamuone Mungu kuwa katili na si kwamba ni Mungu wa upendo. Na kama Mungu angekuwa katili kiasi hicho, asingeruhusu Yesu afe pale msalabani. Yeremia 22:10. Wewe ulikuwa hujawahi kulisikia hili. Hili ndio la mwisho kabisa. Yeremia 22:10 anasema, Yeremia 22:10, msimlilie aliyekufa. Wazazi, msimlilie aliyekufa wala msimuombolezee. Yeremia alikuwa ni nabii aliyetumwa wakati wa shida kukemea dhambi. Na anasema mtu anapokuwa amekufa, ukilia haisaidii, ukiomboleza haisaidii, ukimwomba Mungu haisaidii, kwa sababu hukumu imepita. Kwa mujibu wa kitabu cha Ibrania, hukumu imepita. Sasa neno la Mungu linamalizia leo kwa kusema, msimlilie aliyekufa wala msimwombolezee, bali mlilieni huyo aendaye zake mbali, kwa maana yeye hatarudi tena. Anaenda zake mbali Ni mtu ambaye amebobea katika ujambazi, ni mtu ambaye amebobea katika ulevi, ni mtu ambaye amebobea katika ushirikina, ni mtu ambaye amebobea katika utendaji wa mabaya na hata hana nia ya kurudi. Huyo ndiye alienda mbali, huyo amekufa kiroho, lakini huyu amekufa kimwili. Kwa hiyo tuchukue juhudi nyingi kuambia wote mliokusanyika hapa, acheni ulevi, acheni mambo yote ambayo Mungu ameyakataa. Mtumaini Mungu ili Mungu aweze kuwa tumaini lako. Sauti hii Biblia inasema kama umesikia alafu Roho Mtakatifu akakwambia kitu alafu usipoisikia, basi mimi nakuwa nimefikisha jukumu langu, na huenda nililetwa hapa Rombo kwa tukio kama hili ili likiisha usikutane na mimi tena. Biblia inaniambia hata tungeliomba mpaka tukapiga magoti yakachubuka, mtu anapokuwa amekufa hawezi kusamehewa, isipokuwa kitabu chake kimefungwa, hukumu yake imekatwa, anasubiri siku ya utekelezaji wa adhabu. Na kifo ni mahakama ya rufaa na jaji mkuu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana Yesu alisema, patana na mshtaki wako ukiwa barabarani kabla hajakutupa kwa kadhi. Kadhi ni hakimu, alafu kadhi akakutupa gerezani. Anasema hautoki humo mpaka umeisha kulipa senti ya ngapi? Kwa hiyo Yesu alizungumza, unajua hapa tuna mahakimu. Kwa hiyo tunaweza tukapambana katika maisha, tukikosea tunakata rufaa kwa sababu yako maombi, tunaendelea kuomba tukiwa hai, tunaendelea. Lakini inapoitwa kwamba umekufa, tuache tu kudanganyana kwamba kuna namna ya kufanya. Hukumu imekatwa, watu wa sheria wako hapa. Jaji akishafunga, mahakama ya rufaa imepitisha kwamba kesi hii iko 1 2 3, hakuna mtu wa kuweza kubatilisha hiyo kitu isipokuwa labda akiwa gerezani, msamaha wa rais. Sasa shida kubwa kwa Mungu wetu, anahukumu kwa haki.
Jiunge nasi hapa hapa Rombo Media.
Rombo Mission TV.
Na kifo ni mahakama ya rufaa na jaji mkuu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana Yesu alisema, patana na mshtaki wako ukiwa barabarani kabla hajakutupa kwa kadhi. Kadhi ni hakimu, alafu kadhi akakutupa gerezani. Anasema hautoki humo mpaka umeisha kulipa senti ya ngapi? Usiishie kusikia, soma mwenyewe, umuombe Mungu akujalie Roho Mtakatifu, akujalie cha kujua, kwa sababu maisha ya mwanadamu ni mafupi sana, siku zake ni chache sana. 70, ukienda 80 unaanza kulia mgongo, kiuno na vitu vingine. Tufike mahali ndugu zangu, tumtafute Mungu tukiwa hai. Kama una masikio kusikia, sema amina.
Jiunge nasi hapa hapa Rombo Media.
Rombo Mission TV.
Wathesalonike sura ya 4 fungu la 16 anasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Sasa kama Agrey amekufa katika Kristo, Alafu umeshasema kwamba roho yake iko mbinguni, anashuka kuja kufanya nini? Au tuseme atazikusanya hizo roho azirushe tena makaburini? Biblia inasema kifo ni usingizi, unalala usingizi wa mauti, unasubiri kuamka. Leo ninaongea na walio hai, siongei na Gray kwa sababu hanisikii. Kwa ukweli hanisikii. Mtafute mwanasayansi yoyote akwambie, hata kama ni la kiroho namna gani, tunajua ni la kiroho kama Mungu amelisema. Mungu amesema akishakufa hajui lolote. Sasa wanasayansi wanasema akishakufa amekwisha, Mungu anasema akishakufa amekwisha. Unapitia wapi? Utakutana na udanganyifu wa upande wa pili. Lakini kitu kingine ambacho mtu anapokufa kama Gray hawezi kufanya, kupata wokovu au msamaha. Sasa nikwambia, mimi naongea na wewe kupitia maandiko tu, sitoi kichwani. Zaburi 49 fungu la 7. 49:7, hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake. 49 ngapi? Kwa sababu huna damu, hukufia mtu. Anaendelea kusema wala hakumpa Mungu fidia kwa ajili yake, hata upeleke pesa haiwezi kuwa damu ya Yesu. Zaburi 49:7, hakuna anayeweza kumkomboa Gray sasa hivi. Mimi ndio maana napiga kelele, nikukomboe wewe kwa kusikia na kuchukua hatua. Usihangaike tena kwa ajili ya Gray kwa sababu zamu yake imeisha, kitabu chake kimefungwa. Unachopaswa kufanya, angalia maisha yako, usije ukaacha pesa ukategemea zitakukomboa. Hapana. Anasema hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake, maana fidia ya nafsi ya mwanadamu ina gharama kubwa. Ilimkosti mwana wa Mungu kushuka hapa duniani. Huwezi ukailinganisha na 10,000 fedha halali kwa malipo kwa nchi ya Tanzania. Angalieni sana hivi vitu tunavyowaambia. Kingine jambo ambalo sasa huwezi ukalifanya, yaani huwezi ukalipa pesa afu mimi nikaokolewa kama nimeshindwa kutembea katika msingi wa neno la Mungu nikiwa hai. La tatu, anasema huwezi ukiwa umekufa hata kama ni mtakatifu kupata nafasi ya kuwaombea wengine. Hii iko katika kitabu gani? Warumi 8:34. Anasema ni nani atakayehukumu adhabu? Kristo Yesu aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Wa kwanza anayetuombea kwa Baba ni Yesu Kristo, kwa mujibu wa Warumi 8:34. Wa pili anayeweza kutuombea sisi tulio hai kwa Baba ni Roho Mtakatifu, Warumi 8:26. Kadhalika naye Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Tafuta Biblia nzima, mbali na Yesu Kristo anayetuombea kwa Baba na Roho Mtakatifu. Kwa nini Roho Mtakatifu anatuombea? Yuko duniani, tuko pamoja naye, anayaona matendo yetu. Hata pale Mungu anapotaka kutumaliza, Roho Mtakatifu anasema bado Baba, ngoja niendelee kufanya nao kazi. Lakini wakati Roho Mtakatifu anashughulika na wewe hapa duniani, yupo Yesu kule mbinguni ambaye Baba anapotaka kufanya kazi anamwambia Mungu, nilitoa damu yangu kwa ajili ya huyu mtu, hebu acha kidogo apate neno, apaliliwe, angalau kama ataendelea kukaa sawa basi, lakini asipokaa sawa ndipo umkate. Kwa hiyo yupo Yesu Kristo anayetuombea, yupo Roho Mtakatifu anayetuombea. Kando na hao utakutana na mapokeo, lakini hauwezi ukapokea msamaha kwa kuombewa na aliyekufa. Hilo ni neno la Mungu linasema wazi. Na malizia katika fungu langu la mwisho anaposema si wafu wamsifuo Bwana bali walio hai. Zaburi 115 17 18. Kama unasema kuna mtu yeyote aliyekufa anaweza akaongea na Mungu, Zaburi 115 17 18 anasema si wafu wamsifuo Bwana wala wowote washukao kwenye kaburi, bali sisi tutamhimidi Bwana tangu sasa na hata milele. Na hayo ndio mambo ambayo yamenisababisha mimi kuandaa hili somo leo. Nibadilishe mtazamo wako unaporudi nyumbani.
Usitegemee maombi ya watu walio hai ukiwa umekufa. Badilisha mtazamo wako kwa sasa. Kilichotokea leo, pamoja na kwamba tunampeleka Agrey kaburini, amewafanyia hubiri lake la mwisho. Mimi nimesimama kwa sababu usingeliweza kunisikiliza kabisa isipokuwa kwa tukio hili lililoko hapa. Huenda Mungu siku moja atakwambia, lakini si unakumbuka ulihudhuria msiba fulani, si uliambiwa 1 2 3, umetekeleza kusudi langu? Mimi ndiye simama mbele yenu hapa. Ndio maana nasema tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye alikusudia hili jambo litokee, na yeye ndiye aliyenipa hili neno niliseme, na kwa sababu nalisema na ufunga mdomo wangu nikiwa nimemaliza nikisema kwamba kijana Agrey amewahubiri walimu wake hubiri la mwisho leo. Kijana Agrey amewahubiri wazazi wake hubiri la mwisho leo. Kijana Agrey amelihubiri kanisa lake hubiri la mwisho leo. Kijana Agrey amehubiri waombolezaji wote hubiri lake la mwisho leo. Na amesema fanya mambo yako ukiwa hai kabla hujafa, kwa maana ukishakufa unakutana na hukumu kupitia neno lake. Na anamalizia katika Yeremia 22:10, msiniombolezee wala msinililie wazazi, bali walilieni walioenda mbali, wale ambao wanawaua wengine, wale ambao wanapanga mipango ya mauaji, wale ambao wanapanga mipango ya kuvamia watu, wale ambao wanapanga mipango ya kwenda kudhuru watu, wale watu ambao wako katika vyumba vyao vya siri wakifanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Hao tuwalilie, kwa sababu huenda Mungu akawageuza. Na leo nataka niwaambie, msiwalilie waliokufa. Kwa mujibu wa nabii Yeremia, nendeni mkawalilie watoto wenu walioenda mbali ambao hawaujui mlango wa kanisa. Nendeni mkawalilie watoto wenu ambao hawajui hata kuna msiba, kwa sababu hawezi kuona machungu haya. Nendeni mkawalilie ndugu zenu wote ambao wanakwenda kinyume na maelekezo na mwongozo wa Mungu, neno lake takatifu. Baada ya kusema hivyo, niwape pole sana. Sauti hii isiishe kwenye moyo wako. Ikiwa kuna mwenye uhai ambaye neno hili limegusa moyo wake, wakati napomuita Mchungaji Baraka apate neno moja la ombi, basi ikiwa umeguswa, siwezi kujua umeguswa vipi. Laiti kama tungesikiza neno hili la Mungu, polisi wangekuwa na pumziko, wangekuwa wanaenda tu kukaa ofisini bila kesi. Tungekuwa tunasikiza neno hili, mkuu wa wilaya asingekuwa na watu wa kuatendi. Tungekuwa tunasikiliza neno hili, tusingekuwa tunasogeza mipaka. Tungekuwa tunasikiliza neno hili vizuri, kusingekuwa na dawati la jinsia, wanaume mnawapiga wake zenu. Ujumbe wangu kwa wanaume, godoro la mke wako halijawahi kulowana. Mto wa mke wako kwenye kitanda kile mnacholala, hakuna siku umekuja saa 8, saa 6, saa nyingine unasema ulikuwa mechi, sijui na Argentina, sijui na Liverpool. Hivi hakuna mwanamke ambaye amewahi kukulilia mwanaume alafu ukajifanya kidume hapo ndani? Hivi akina mama huwa wapigi magoti na kulia hapa? Unajua, naomba nirudie Zaburi 6:6, nimechoka kwa kuugua kwangu, wanawake wanalia kila siku, nakieleza kitanda changu, nalilowesha godoro langu kwa machozi yangu. Yaani badala ya kupata pa kuelezea, umeshampiga magoti, anabaki kuhangaika hapo kitandani analia, anakieleza kitanda. Dawati la jinsia limejaa kero za wanaume wengi, japo wanawake ni wachache ambao pia ni mabaunsa wanawapiga wanaume. Lakini naomba unielewe katika somo la siku ya leo. Nafungia hapa kwa wanandoa, kwa sababu kwenye ndoa ndio msingi wa maisha bora au msingi wa maisha potofu.
Ukirudi usiku umebeba bia, unamfundisha nini mtoto wako? Chunga sana hiyo kitu. Ukirudi usiku unampiga mke wako, watoto wanapata nini? Ukirudi na maneno. Ila Mungu anasema kupitia Zaburi, acha akieleze hicho kitanda, acha kitanda kilowane, acha godoro lilowane, ila hayo machozi yote ameweka kwenye chupa katika kitabu chake ambacho tutahukumiwa nacho. Na ndio anamalizia kwa hii Zaburi, anasema machozi yangu yako katika chupa yako, je, hayamo kitabuni mwako? Hili ni ubiri alilotuhubiri Agrey kwa mara ya mwisho. Msiseme yule mchungaji alituhubiri. Hapana, nisingekupata, ila nimekupata kwa ajili ya hii, na nimelisema neno la Mungu. Hata nitakapotoka Rombo nitasema kuna mwaka fulani tuliwahi kusikia 1 2 3. Achana na habari ya kuweka roho peponi, tengeneza maisha yako ukiwa hai. Kwa maana anasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika. Kaburi ni usingizi tu pale baada ya taabu zao, kwa maana matendo yao yafuatana nao. Unaposoma neno la Kiebrania linaloitwa Sheol, maana yake ni kaburi, na kaburi maana yake ni sehemu ya kupumzika. Unasubiri Yesu anapokuja na malaika, na wale tu waliokufa katika Bwana ndio watakaoisikia sauti na si vinginevyo. Mungu awabariki sana.
Ukiwa una nguvu waweza ukasimama, tunapoenda kuomba. Ila kama mwili ni dhaifu, tulia mahali ulipoketi, tunapoenda kumuita Mungu. Tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu mwenye enzi na mamlaka yote, wewe uliye Mungu wa majeshi, ndiye tunayekuita kupitia neno lako, tusaidie tusimame upande wako, kwani mambo haya ni magumu, hakuna anayezoea msiba, ila kwa kuwa wewe ulishinda na ukafufuka katika wafu, tusaidie kabla tujalala katika mavumbi, tulale katika tumaini lako, ili unapokuja na utukufu mwingi tuseme haleluya na uje Bwana wetu tuliyekungoja utusaidie. Na hivyo mchana wa leo, ruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu itawale maisha yetu. Nguvu hiyo itawale nia zetu, ili zikaendelee kutafakari yaliyo mapenzi yako. Ukatujulishe sana kuzihesabu siku zetu, hata hivyo sio nyingi, zinapita kama upepo. Hebu tuwezeshe ukatushike kwa mkono wa kuume wa haki yako, ili tunapochuchumilia wokovu wa msalaba tufae kwa ajili ya kurithi uzima milele. Mpendwa wetu amelala, lakini ninakuomba kwa huruma zake Yesu Kristo ukawe faraja kwa waombolezaji wote, ukawe tumaini kwa watu wote, ili tunaposimama kila mmoja kwa zamu yake tungali hai, tukakusifu na kukutukuza katika roho na kweli. Hebu mchana huu wa leo tunapoenda kwa ajili ya kupumzisha mwili wa mpendwa wetu, tunaomba ututie nguvu. Tunapoyashuhudia haya yaliyo magumu mno, Bwana usitupite katika maisha yetu, bali ukatuongoze katika njia zako, ukituinua mioyo yetu kwako, ili tunapoisikiza sauti yako kwa bidii tukauone uso wako siku ile unapokuja. Ndivyo tunavyoomba na kuamini ya kwamba umetusikia, tukiomba kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Jiunge nasi hapa hapa Rombo TV.
Rombo Mission TV.